Kwa kazi inayofanywa na ECLAT na ndugu yetu Toima kwa kuweza kuratibu juhudi za Upendo, taasisi ya Upendo, vilevile na taasisi ya shule 1000 duniani, ni kazi nzuri sana, kazi iliyotukuka. Napenda kutoa shukrani zangu na pongezi nyingi sana. Mmenipa heshima kubwa kuja hapa kuweka jiwe la msingi. Kwangu mimi ni fahari. Nimetizama eneo hili, kijiji kimetoa eneo kubwa nadhani kuliko shule nyingine yeyote ninayoifahamu hapa Tanzania. Kwa ukarimu huu wa kijiji hiki, kwa kweli mlistahili ufadhili huu. Kwa ukarimu huu wa kijiji hiki, naamini halmashauri na yenyewe itaongeza juhudi kuhakikisha tunapata walimu na walimu wa kutosha, watoto wa hapa waweze kusoma vizuri. Lakini si hivyo tu, nilikuwa naongea na ndugu yangu mwenyekiti Toima. Sasa hivi sera ya elimu Tanzania inasema kila mtoto ikifika 2027 lazima akae shuleni takriban miaka 10 au zaidi. Lazima akae shuleni mpaka kidato cha 4 au zaidi. Kwa ujenzi wa shule hii unatupeleka katika mwelekeo ule ule aliyotuagiza na kutuelekeza na kutusimamia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwetu sisi Wizara ya Elimu tunasema asanteni sana kwa kijiji hiki, kata hii ya Terat na wafadhili wote ambao wametusaidia kwenda katika hatua hii ya kuanza na kuendeleza ujenzi wa sekondari ya Tukuta. Kwa kweli nimefurahi sana na na matumaini makubwa sana. Ninaona mambo makubwa kwa eneo hili kubwa mlilolitoa. Ndio maana hata hayo mengine ya umeme na maji nitabeba na sitaandikia mamlaka inayohusika. Jamani, hawa wafadhili wana kijiji wametoa ardhi kubwa hivi yote, wameacha sio ya malisho tena, watoto wasome, tushindwe kupeleka umeme? Umeme utakuja tu.
Basi nikuombe ukubali kusikia shukurani zetu sisi ECLAT, shirika la hiari la Watanzania linalofanya kazi za maendeleo kwa wafadhili wetu walioko hapa, shirika la Upendo linaloongozwa na Dr. Fred Haimba. Tunataka tufikishe shukrani hizi kwao kwa sababu kwa mujibu wa taarifa wametusaidia miradi mingi sana. Kwa elimu peke yake, shule za msingi tulizozijenga kwa ajili ya jamii ya Watanzania ni 55 na zote tumezikabidhi serikalini.
Ndugu mgeni rasmi, mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 4,692 milioni 120 elfu, ambapo shilingi milioni 216 ni thamani ya ardhi iliyotolewa na wananchi wa eneo la Terat kwa maana ya kijiji cha Terat, na kufanya jumla ya mradi kuwa bilioni 4,476 milioni 120 elfu. Ni fedha za ufadhili kutoka ECLAT Foundation Tanzania na Upendo Association Germany. Miundombinu itakayojengwa katika eneo hili kwa kipindi hicho cha miaka 5 ni kama ifuatavyo: madarasa 12, maabara za sayansi 4, mabweni 6 kwa kila bweni likiwa na wanafunzi 120, majengo 6 ya vyoo, vyumba vya walimu 16, jengo la utawala, ukumbi wa matumizi mbalimbali, ukumbi wa chakula na jiko, chumba cha kompyuta na seva, uzio wa shule na lango kuu, kisima kirefu cha maji, miundombinu ya maji kwa ajili ya huduma ya maji shuleni na jamii ya jirani na shule. Pamoja na kuboresha mandhari na maendeleo ya mazingira katika eneo hili, tunatarajia kupanda miti 1000.